Here is just normal in any campaign.
Kulingana na James Otieno, anasema kuwa biashara zilifungwa na hawaelewi kati ya makundi mawili lipi ndio lipi. Na wanasihi wakuu wa chama hicho kusitisha uchaguzi huo. Pia wanahitaji msimamizi ambaye hana ubaguzi na asiwe mwanasiasa.
If you can see around here, the business are closed because of two people, and they are because of their interest. In Rongo Town now we have two ODM office. So we don't know which one is which, which one is the real ODM office and which one is which. So we request the national government, the national ODM leaders to come and cancel this issue in Rongo.
We need neutrality in ODM as a party, and we need a referee, not somebody who is affiliated to any politician.
Serikali ilisema kuwa hawatajihusisha na mambo ya kisiasa na kama kutakuwa na tatizo basi sheria itafuata mkondo wake kwa makundi yote mawili.
Any leader will be, as a government, will be neutral. Will not support any party politics, will not be part of this party politics. But in case there is a problem, then each party will face the full force of the law, regardless of their position, regardless of their status.
Ripotia runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Migori, jina langu ni Edwin Olunzi.
Naam, nashukuru sana mwanahabari wetu Edwin Olunzi kwa taarifa hiyo ambayo inatupatia utangulizi Nuru ya Nyota awamu ya saa 1 jioni.